Tarehe 14 mwezi wa 10 kila mwaka ni tarehe ambayo sisi kama Tanzania tunamkumbuka rais wetu wa kwanza kabisa hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa sababu huyu ni rais wa kwanza ambaye sisi kama taifa letu la Tanzania alitupa uhuru. Those days tulikuwa Tanganyika, lakini so far sisi ni Tanzania na hii ni kazi ya mikono yake. Sasa tunaipa heshima kubwa sana kila inapofika tarehe 14 mwezi wa 10 and tunaicelebrate. Pia katika taifa letu la Tanzania tarehe hii inakuwa ni kama kiholiday fulani hivi, kwa sababu watu hawaendi kazini and so far, kwa sababu jana ilikuwa ni Friday, kwa hiyo watu wakaanza kuruka viwanja kuanzia jana. And mimi mwenyewe nilikuwa katika kiwanja cha Element kwa sababu tulikuwa na Vanny Boy, Presida wa Next Level Music, and kulikuwa na burudani ya kutosha, full package. You feel me? Lakini maneno ambayo Rayvanny watu wengi wanamzungumzia ni kwamba Rayvanny sasa hivi ni mtu ambaye amepotea kwenye game, hafanyi shows mara kwa mara tangu atoke WCB. Lakini pia watu wanasema kwamba Jay Melody anamzidi, and Jay Melody ni mtu ambaye anakubalika na watoto wa kike wengi. Same apply kwa Rayvanny. Rayvanny kuna mziki fulani hivi ambao anafanya we girls tuna appreciate sana kuliko wanaume. So watu wanasema kwamba Jay Melody bana anateka soko la Rayvanny, lakini pia watu wanasema laiti kwamba Rayvanny asingetoka katika lebo ya WCB naye angekuwa nominated kama Zuchu ambavyo amekuwa nominated katika tuzo za MTV EMA. Lakini pia watu wanasema kwamba Vanny Boy hana maelewano mazuri na watu wa WCB. Yani in short hayuko vizuri tangu atoke WCB katika swala zima la muziki. Wengine pia wanasema amefilisika, hana pesa za kutosha na vitu kama hivyo. Lakini kila siku Rayvanny anatu prove wrong kwa sababu hivi ambavyo watu wanazungumza yeye anakuwa anafanya against. Mfano wa shows ambazo watu wanasema na shows ndogo. Ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram, last time kuna show amefanya Chamanzi, lakini pia jana alikuwa anafanya show Element. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaendelea kufanya shows tangu atoke lebo ya WCB. Lakini pia investment ambayo alifanya katika show ya Sumbawanga ni moja ya investment ambazo zinaonyesha yeye hajafilisika kama ambavyo watu wanafikiria kwamba tangu atoke kwenye lebo ya WCB huyu jamaa amefilisika. Lakini pia kuna comment ambayo Baba Levo ameizungumza katika post ambazo Rayvanny amepost katika ukurasa wake wa Instagram, and Baba Levo ameandika like kwamba babae, niombe usemaji hapo, kuna brand fulani pia ameitaja pale ambayo yeye Baba Levo ndo anaomba kuwa msemaji, kwamba anamwambia Rayvanny amwombee usemaji hapo. And this shows kwamba Rayvanny pamoja na watu wa WCB they are okay, ni watu ambao wanaelewana, wako vizuri. It's just kwamba ameamua kuwa na management yake as long as ana lebo yake ya Next Level Music, lakini sio kwamba ni mtu ambaye ndo hivyo sasa ameondoka kinamna namna fulani. Lakini pia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ni moja ya kurasa ambazo ni smart sana. Utaungana na mimi ukitoka hapa, chukua simu yako mkononi, ingia Instagram alafu angalia. Utaniambia kwamba ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ni moja ya kurasa ambazo ziko smart sana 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 kulinganisha na ukurasa nyingine za wasanii wengine. Sasa kama ukurasa wa Rayvanny ni ukurasa ambao uko smart, ukurasa wa msanii gani wewe unauona bana? Msanii ajipangilii kweli yani. Anajitahidi kuvaa lakini ukurasa wake ndo unakaa hivi. Just tell me on comment. Uwanja wa comment ni kwa ajili yako. Kama unavyojua AVmediatz si watu ambao ni wachoyo, tunatamani na wazungumze. Lakini pia kwa tuhuma hizi ambazo Rayvanny anaambiwa na kile ambacho anafanya, hivi unavyoona ni kweli amefilisika, ni uongo tu anamsingizia kwenye game anapotea, au wewe unaonaje? Just tell me on comments. This is Irene Forson all day from AVmediatz. Till next time, just stay we are. Kusubscribe ni muhimu sana, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, that is Twitter, Facebook, Instagram pamoja na TikTok kupitia jina la AVmediatz. This is your girl Irene Forson. Stay where you are. Newsbox is coming.